Kazi yetu kubwa leo ilikuwa ni kuhakikisha tunakwenda kufanya ukaguzi wa njia ambao ni route check kwa mbio za kilomita 5, kilomita 10 lakini na kilomita 21. Kwa hiyo tumekimbia, mimi mwenyewe nimekimbia kilomita 10, tumehakikisha kama kilomita 10 zimekamilika, lakini njia ziko very clear na signage kwa maana ya alama za uongozaji kwa ajili ya wakimbiaji zimekaa vizuri kabisa. Tumejipanga kwa ndani ya miaka 4 kwa tume raise kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia kina mama wenye matatizo ya fistula. Lakini mwaka jana peke yake tuliweza ku raise kiasi cha milioni 400 na mwaka huu tunaangalia ku raise kiasi cha shilingi milioni 600 ili kukamilisha ile bilioni 1. Kwa mwaka jana tulikabidhi cheki ile kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikabidhi kwa hospitali ya CCBRT, na mwaka huu tunazidi kuhimiza wakimbiaji waje kujisajili kwa sababu zaidi ya kuangalia kwamba wanakwenda kuboresha afya zao kwa kushiriki katika mbio hizi, wanafanya hii ni good cause kwa maana ya kwenda kusaidia akina mama wenye matatizo ya fistula na ambao hawajaweza kupata matibabu hayo.
Asante sana.
Asante sana.
Hizi ni mbio kubwa, ni mbio ambazo zina msisimko, lakini ni mbio ambazo pia tunarudi kwa jamii, kwa sababu kama unavyoona pesa yote inaenda kutibu kina mama fistula. Mimi nimewahi kutembelea pale CCBRT, kwa kweli kina mama wana tabu na wanataka kusaidiwa, wametoka mikoani huko, wametoka wapi, wako pale na wanataka kusaidiwa, na hizi pesa ziende zikawasaidia wakina mama wafanyiwe watibiwe matatizo yao ili wapone. Fistula inatibika, fistula inatokomezeka. Tupambane, tuonyeshe upendo kwa ajili ya kina mama zetu.
Asante sana.
Napenda kushukuru kwa kufika kwenu. Leo ilikuwa ni siku ya kuangalia njia na alama zote zinazoonyesha kwenye njia route, wazungu wanaitwa routes. Kwa ni route ya kilomita 5, route ya kilomita 10, route ya kilomita 21, ili waone wapi, kwa sababu mara nyingi kitu kinachosababisha watu walalamike ni njia kupotea, kutoonyesha alama. Tumetengeneza vibao vya mita kama 1 hivi urefu, ndio vilikuwa vinaonyesha njia nzima kuanzia kilomita hapa, kilomita 5 kwenda kote mjini, daraja la Tanzanite kwenda huko Mikocheni, tumeonyesha alama yote. Kama mtu mwenyewe anataka kujipoteza ajipoteze kwa makusudi, lakini kuna watu pia bado wanaendelea kuwaelekeza kwamba piteni. Kwa hiyo tarehe 24 Watanzania ambao watakuja kushiriki hiyo mbio ya NMB waje washiriki kwa wingi. Halafu kuna vitu vingi watatoa safari, kuna medali zinatolewa, halafu kuna kitu kingine kinatolewa ambacho sitakitaja, wenyewe watakitaja baada. Kwa kila atakayeshiriki atapewa medali pamoja na vitu vingine.
Sanlam ni wadau wakubwa kwenye biashara na NMB, na tumekuwa tukifanya hivi kwa sababu tumekuwa pamoja muda mrefu katika biashara, maana tumekuwa tukiwasupport NMB.
Kwa leo mmeweka kiasi gani kwa ajili ya kuchanga kina mama?
Sitataja exactly figures, lakini ni kiasi kikubwa kwa sababu tumekuwa wadau wakubwa katika biashara na NMB.
Naitwa Sara Mliki. Nimekimbia kilomita 5. Vibao vilikuwa vizuri na kwa kweli nimeifurahia ile safari kwa sababu kila sehemu ambako tulikuwa tunapita walikuwepo watu wanatuongoza pamoja na zile signage ambazo zimewekwa zilikuwa ziko vizuri.
Na leo tumefanya route check ya NMB Marathon 2022 na nimekimbia kilomita 21 na ilikuwa nzuri sana. Tumetoka hapa tumeenda mpaka Masaki, Oyster Bay na kurudi hapa. Route ilikuwa nzuri na nimependa kwa sababu ina usalama mwingi. Tunapita barabara kwa wakimbiaji wengi wanapenda njia ambayo ina usalama, haina magari mengi. Na pia uzuri ni kwamba pia kulikuwa kuna direction au alama za barabarani. Pia kulikuwa kuna maji na kwa leo na hii ni route check, so I'm sure next one ambayo itakuwa mbio yenyewe tarehe 24 itakuwa mbio nzuri sana.